Tanga safari. Asante ndugu kiongozi wa chama, ndugu makamo wa mwenyekiti, ndugu katibu mkuu wa chama chetu, ndugu manaibu katibu mkuu, ndugu mshauri mkuu wa chama, ndugu mshauri wa chama, ndugu viongozi na wanachama wenzangu, salamu alaikum. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutuweka hai, akatujalia afya njema, na leo hii akatuwezesha kufika kwa wingi katika shughuli hii adhimu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini pili, nichukue fursa hii kuwashukuruni nyote ambao mmeacha shughuli zenu mbalimbali na mkaamua kuja unga mkono shughuli hii. Nasema nyote asanteni sana. Tatu, niwashukuru sana waandalizi wa shughuli hii wote kabisa, wamefanya kazi ambayo mimi sikutarajia. Kwa hivyo kumbe sasa hivi tukisema tuko tayari, tuko tayari kweli. Lakini shukrani maalum zinawaendea wageni wetu. Kwanza, madiwani 9 wa kata za mkoa wa Dar es Salaam. Pili, wabunge wa hadi wa 20 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano. Na tatu ni Bi Obama kwa kuamua kwa maksudi kwamba wakati umefika kwamba chama alichokuwepo kumbe kimepitwa na wakati. Kwa hivyo kashirikiana na sisi kuendesha safari tuendelee. Asante Bi Obama. Tunashukuru wazee waasisi wa chama kile ambao kumbe muda wote walikuwa na madukuduku ya kutaka kuungana na sisi, na leo wamefuata fursa hiyo, wamejiunga na sisi. Kwa hivyo wote nawaambia asanteni, karibuni sana kwenye chama cha ACT Wazalendo. Chama hichi hakina muasisi, tunaelewa? Chama hichi hakina nini? Muasisi. Sote sote, hata uliojiunga leo ni sawa sawa na wanachama wengine wote kabisa. Na yasema haya ili mujione mko nyumbani kabisa. Karibuni sana sana. Ndugu wanachama wote, ukimwacha Bi Obama, wote ambao leo tumewakaribisha na kuwakabidhi chama au kadi za chama, walikuwa ni wanachama wa chama cha wananchi CUF. Na mimi nataka niseme kama alivyosema Ali Saleh, wakati tunateremsha tanga, wakati tunashusha tanga, wenzetu hawa hasa wabunge na madiwani walikuwa na wakati mgumu sana. Je, washushe tanga pamoja nasi Ama wasubiri. Na mnakumbuka mimi kila wakati nikisema uhuru ni wao, sisi hatutaki kuwalazimisha kufanya chochote kile, maamuzi ni yao. Lakini kwa uzalendo wao waliokuwa nao walituambia na tukakubali kwamba jamani, tuacheni tuweko huku tumalize muda huu, kwa sababu zile ambazo Ali Saleh kazitaja. Sina sababu ya kurejea, lakini hawa wamebaki, walikuwa kafu ukiwaona hivi, lakini nyoyoni mwao kutoka siku tuliyoshusha tanga walikuwa ni ACT Wazalendo. Nataka niweke wazi hasa kwa wanachama ambao wanagombea nafasi mbalimbali, mnawapaka matope sana kwamba ni wasaliti. Yaani mtu anataka achaguliwe na anaona karata yake kuchaguliwa ni kwa brandi hawa kama ni wasaliti. Hawa si wasaliti. Hasa huko Unguja na Pemba nawaambia wazi wazi, hawa si wasaliti. Hawa tumekuwa nao bega kwa bega, na kama hamjui nawaambieni, sisi chama chetu ruzuku yetu ni ndogo sana. Mambo mengi ambayo tukiyafanya tukiwategemea wao hawa kabisa. Hakuna wakati wowote ule tulipokuwa na tatizo tukawaambia wakakataa. Wakati wote ule wakiwa wanajibana hizo posho wenyewe ni posho twara, lakini walikuwa wanajitoa. Kwa hivyo, halafu kuna mtu ambaye hajapatapo hata siku moja kutoa hata shilingi 10,000 kwa chama, anawasema hawa. Tuacheni hawa bwana, mimi nasema ni mashujaa wetu. Na leo bwana yule sijui kama atalala leo, sijui kama atalala leo, maana chama kiko wapi sasa hivi? Chama chake kiko wapi sasa hivi? Si walifukuza tukawachia chama chao. Tumewachia chama chao, lakini la kushangaza, miezi sijui mingapi, 18 sasa, kila wakisimama Maalim Seif, Maalim Seif, Maalim Seif, Maalim Seif, Maalim Seif, Maalim Seif yuko kwenye ACT Wazalendo, kakaa raha mustaraha kabisa, raha mustaraha, sawa sawa, raha mustaraha. Kwa hivyo fanyeni siasa. Watu wanakwenda Pemba kwa kutumwa wakamtilie fitina Seif. Mmekaa siku ngapi Pemba? Hauna mieni, mmempata mtu gani kutoka ACT akaunga mkono nyinyi? Nani mmempata? Kwa hivyo nasema ndugu zangu, hawa tuwaheshimuni sana. Na sasa uchaguzi unakaribia, wana haki sawa, wakipenda kujaza fomu kugombea ubunge tena, wana haki hiyo, kila atakayependa.
Watachuana. Kama wewe unataka jimbo, chuana, chuana, jitayarishe kwa kuchuana. Lakini niseme kabisa kabisa, kamati kuu kesho itakutana kwenye majadiliano. Kwa matumaini taratibu zote kuanzia uchukuaji fomu hadi vikao vya kura za maoni, uteuzi wa vikao, wote utaratibu utatolewa baada ya kikao cha kamati kuu, na naamini Jumatatu kiongozi atawaeleza wananchi utaratibu wote ambao upo. Kwa hivyo tunaingia kwenye uchaguzi. Tafadhalini sana, kila mwenye nia wa chama hichi aache lugha za kuwakashifu wenzake. Kila anayetaka kugombea aache lugha ya kuwakashifu wenzake, alete ajenda yake, awaeleze wapiga kura mipango yake, vipi atasaidia jimbo au kata, kila mmoja. Pili, hatutaki kwamba mtumie majina yetu.
Nataka tujue harakati zako za kisiasa ambazo umezianza baada ya kutangaza nia yako kugombea ubunge.
Hamna harakati yote ambayo nimeianza. Yani kilichotokea cha kwanza ni kwamba mimi nilijiunga kwenye chama cha ACT Wazalendo kama nilivyojielezea kwamba sera, mitazamo, misimamo na matamko ya chama ni vitu ambavyo mimi navipenda na navisimamia na kuviamini pia binafsi katika maisha yangu. Kwa hiyo ilikuwa ni chama ambacho ni rahisi kwa mimi kujiunga, na ushawishi zaidi umetokana na swala la kwamba viongozi wa chama ni viongozi ambao wana experience na wana uwezo, ni thabiti kabisa, na mara nyingi wanakuambia chombo kinachoongozwa na nahodha ambaye ni mzuri ndio hicho kizuri cha kukipanda, kwa sababu kinakuwa kina usalama zaidi. Na usalama wa taifa letu Tanzania kwenda mbele lazima ni kitu cha kukizingatia kabla mtu hujajiunga na timu ambayo unataka kuishi nayo hayo kwenda mbele na hayo maendeleo yanavyokuja. Cha muhimu kingine ni kwamba sisi ni vijana, unaona, na taifa letu saizi asilimia kubwa ya watu ni vijana, lakini vijana wanahitaji uongozi. Yes, tuwe tukaongozwa na wazee wazima, watu wazima ambao wana experience, wana uzoefu wa muda mrefu, lakini sisi wenyewe tunaweza tukachukua nafasi ya kuongoza. Kumbuka taifa letu Tanzania lilipata uhuru kutokana na efforts za vijana. Baba wa taifa alikuwa kijana na wasaidizi wake wote walikuwa vijana. So kama tunataka maendeleo katika karne ya 21 ambayo dunia nzima vijana wanachukua nafasi mbalimbali na kuleta hayo maendeleo, na ni sisi hapa ndio wanatuhusu na tunajua tunahitaji nini kwenda forward. Kuna umuhimu wa vijana sisi hapa kuweza kuchukua hiyo nafasi na kugombea katika nyadhifa mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana nikasema hivyo vyote vinajumuisha na msukumo ambao unatokana na watu kuniambia, aidha mashabiki wangu kwenye muziki, mashabiki wangu, watu wangu wanaishi nao Ukonga, watu mbalimbali kwenye chama ambao toka nimeonyesha kwamba nimeingia kwenye chama, wameona kwa wananiamini na quality za uongozi ambazo zinaweza kusaidia kuleta maendeleo hayo chanya ambayo tunahitaji watu wote. So hivyo ndio vitu vimenivutia hadi nimeweza kujiingiza kwenye chama cha ACT, na nao nimeomba ridhaa na nimetia nia, unaona, ya kuweza kupewa ridhaa baadaye ya kuweza kuwa mgombea kwa chama cha ACT katika jimbo la Ukonga. So ni rahisi tu kiasi hicho.
Mheshimiwa Wakazi, swali langu kwako, umekuwa ni mwanachama mpya kwenye chama cha ACT Wazalendo na umetia nia ya kugombea ubunge wa jimbo la Ukonga kama sikosei, lakini mwaka 2015 mwanaipapu mwenzio na mwanaharakati Kala Jeremiah Kalama Masudi naye aligombea ubunge wa Kinondoni na kwa bahati mbaya hakufanikiwa kupita.
Ndio. Yeah.
Kuna chochote ambacho umejifunza kwake labda ambacho unaona utatumia nafasi hiyo ili uweze kutoboa?
Kwanza usiniite kama mheshimiwa. Unaweza ukaniita kiongozi au ndugu au comrade. Kabla ya mimi kujiunga tu kwenye chama cha ACT, ni kwamba nilikuwa sipendi kuitwa mheshimiwa. Unajua ukimuita mtu mheshimiwa na mwisho wewe umejishusha chini. Lakini ukiniita mimi kiongozi, unakuwa unanikumbusha mimi majukumu nilionayo kwako katika kuonyesha njia au kuwa msafara mbele kwenye njia. Kwa hiyo tunaanzia hapo kwanza. Na sio Kala Jeremiah, unaongelea Kalapina. Kalapina Kalama Masud ndio aligombea kwa kupitia ACT nadhani Kinondoni.
Na ni kitu alionyesha uthubutu, na ni katika moja ya wasanii wa hip hop ambao walionyesha hii wave ya watu wa hip hop kujihusisha na siasa. Vijana hatuwezi kuikwepa siasa. Unaona, na mziki wa hip hop umekuwa ni mziki ambao bado mpaka leo tunasimamia upande wa kuwa kioo cha jamii. Kioo cha jamii kina akisi mambo ya jamii. Ndio maana hapo tunaelimisha, tunaburudisha, tunaonya, tunakanya sometimes. Tunaelezea vitu kwa uhalisia wake. Mziki wa aina nyingine umekuwa na watu ambao wao wanajikita kwenye burudani tu. Umenielewa? Sisi bado tuna act kama vioo vya jamii, especially wasanii wa hip hop ambao wanaitwa conscious. So kujiingiza kwenye siasa ni mwendelezo wa kitu ambacho tayari wana hip hop ambao tunaitwa conscious tayari tunakifanya. Ni muongeza tu nguvu ya watu kuwa nyuma yako, sio wewe tu kwenye wimbo na producer, bali jimbo na wakazi wa eneo fulani wanakuwa wanakupa hiyo dhamana ya kufanya hivyo. Ilikuwa kitu kizuri cha kwa Kalapina kufanya vile, lakini yeye hakuwa wa kwanza. Yeye alivyofanya huo mwaka, hata Professor Jay alifanya hivyo kwa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo na alishinda. Na miaka 5 kabla yake Professor Amin Sugu, Mr. Two alikuwa amefanya hivyo kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na akawa ameshinda pia. So wana hip hop wamekuwa wanafanya hivyo mara kwa mara, kwa sababu kimziki, kimitazamo ndio vitu ambavyo sisi tunavisimamia, especially hao uliowataja wote, unaona ni wasanii ambao wako very positive, wako very conscious katika mambo mbalimbali yanaendelea. Kwa hiyo ni kitu kizuri, ni mfano ambao nimeigeza kutoka kwa wao wote na wameniongezea ule uthubutu ambao tayari nilikuwa nao, lakini wanakupa ile imani kwamba hivi vitu vinawezekana. Uthubutu huu upo na Kalapina alifanya huo uthubutu.
Tutarajie nini kutoka kwako endapo utafanikiwa kuingia bungeni baada ya uchaguzi wa Oktoba?
Sasa hilo ni swala la kwamba watu wengi wanaweka kwamba ile tutarajie nini, tutarajie nini. Ni rahisi. Mbunge kazi yake ni nini? Mbunge anawakilisha watu wa jimbo lake, lakini vile vile akiwa mule anasimamia chama chake. Unaona? Kwa hiyo na ukiondoka kusimamia chama chake anasimamia mitazamo yake yeye ambayo anahisi kimaendeleo. Sasa kuna mambo bungeni nitaongea kutokana na mimi ninavyojijua, nilivyokuwa na experience yangu yote na exposure niliyopata, vitu ninavyovitaka. Lakini most of the time vitu hivyo nitakuwa viko ndani ya chama, nitakuwa natoa mchango kwenye chama. Kwa hiyo nitakachokuwa nakisema hakitakuwa sauti ya peke yangu, bali itakuwa sauti ya chama ambacho mimi kimenipa dhamana hiyo. Lakini upande wa pili, mimi ni msanii, unaona, na ndio maana nasema vitu viko ambavyo viko vyangu. So ni asilimia kubwa sana nitakuwa nasimamia mambo ambayo kabla hata sijaingia kwenye chama nilikuwa nayasimamia, unaona, ambayo usanii ilikuwa ni asilimia kubwa maisha yangu na itaendelea kuwa asilimia kubwa maisha yangu, kwanza niseme hivyo, unaona. So nitasimamia mambo kuhusu uboreshaji wa sera, na kuna baadhi ya vitu vimeanza kuongezeka, lakini bado safari ni ndefu. Kwa hiyo nitasimamia hayo masuala pia, lakini cha muhimu na cha msingi ni kusimamia matakwa ya watu kwenye jimbo langu. Jimbo la Ukonga kuna kata 13. Sio kwamba kata zote zinataka kitu kimoja. Kila kata ina matakwa yake binafsi specific. Unaona, kwa hiyo nitakuwa nasimamia vile vitu ambavyo watu kwenye jimbo ambao watakuwa wamenichagua, kama nikifanikiwa kuchaguliwa, nitakuwa nawasimamia wao. Hicho ndio cha msingi kabla hatujahamia kwenye upande wa pili.
Kama itatokea ukibahatika kuingia bungeni, utaenda kukutana na Profesa Jay kule na pamoja na Mheshimiwa Sugu. Tumekuwa tukisikia wasanii wakilalamika kuhusiana na haki miliki. Unahisi ni sehemu gani labda ama kitu gani wao kukifanya kama wasanii kwa upande wa kutetea wasanii wenzao, wewe utakwenda kuwakumbusha kule?
Sio swala la kuwakumbusha, kila mtu ana nafasi yake. Ujue kama nilivyosema, kipaumbele sisi unapokuwa unaingia kwenye siasa, kipaumbele sio wewe na vitu unavyotaka wewe binafsi. Vipaumbele vinaanzia kwa watu waliokuchagua kwenye jimbo, taifa, unaona, na chama, alafu ndo vinakuja vitu ambavyo wewe binafsi unavitaka. Sihitaji kuwakumbusha wao, mimi naenda kuikumbusha serikali. Kwa hiyo mimi siendi kumkumbusha Professor Jay, siendi kumkumbusha Sugu wala mwingine yeyote ambaye atagombea, ambaye tumesikia ametia nia na inawezekana akashinda. Mimi kazi yangu ni kuikumbusha serikali, unaona. Kwa hiyo kama nilivyoelezea, hivyo vyote ambavyo vinanihusu mimi specifically na usanaa na usanii na nini, hivyo vitakuja baadaye. Cha msingi ni swala la watu kwenye jimbo na mtazamo wa chama na sera ya chama kulingana na ilani ambayo itakuwa imeandaliwa kwa ajili ya sisi kuipush forward.
Swali la mwisho.
Pamoja. Swali la mwisho. Yameisha?
Swali la mwisho ni kwamba chama cha ACT kimekuwepo miaka mingi, tuseme kama miaka 5 imepita, si ndio?
Yeah. Ndio.
Lakini kwa nini umejiunga ACT moja kwa moja na kutangaza nia? Kwa nini kujiunga mapema kabla?
Hamna mtu anazuiwa kujiunga siku yoyote. Hata wewe unaweza kujiunga leo afu kesho ukatangaza nia. Chama cha ACT kwanza ni chama ambacho kinaongoza kwa demokrasia ya hali ya juu kuliko chama chochote. Unaona? Kwanza hamna mtu ni mheshimiwa, wote sisi tunaitana jina sawa, wote ni ndugu. Umeona? Na kuna haki na demokrasia iliyopo level ya juu. Kumbuka mimi sijaanza kuwapenda ACT kama nilivyosema, na takriban miaka 5 kama ulivyosema wewe, mimi nimekuwa nafuatilia sera zao. Lakini mimi ni msanii na shughuli zangu zingine nilikuwa najihusisha na mambo mengine tofauti. Lakini nimeona imefika wakati kama hizi ni sera ambazo mimi naziamini na kuzisimamia, kwa nini siwape nguvu? Kwa sababu mimi nina nguvu ya ushawishi kwanza kwa vijana, na kwa sababu mimi ni msanii pia kijamii pia ninafahamika kuliko mtu wa kawaida yoyote ambaye anaweza kaingia. Kwa hiyo nikaona sio kitu kibaya kuweza kutia nguvu kwa sehemu ambayo mimi mwenyewe naamini, kwa sababu tutaongeza idadi ya watu wanaoamini Vitu sawa na mimi na wanachama na viongozi, which means hata serikali tutakayoenda kuiunda tutawashawishi watu kupiga kura kuunda serikali ambayo vitu sisi tunaviamini pia na tunadhani ndio vitatuletea maendeleo kama ulivyosikia viongozi wetu wanasema. So hakuna deadline ya kusema eti lini ujiunge ndio itakuwa sawa, lini usipojiunga haitakuwa sawa. Na kama hivi ndivyo mimi nilivyojiunga, kauli yangu ya awali ilikuwa kama nimejiunga kusaidia chama, lakini ilikuwa sina intentions za kusema kwamba nataka kuwa kiongozi. Mimi ni leader by nature, watu wanajua, na by damu pia, naona watu wanafahamu, just fanya research ya jina langu. Lakini ni kwamba baada ya kuingia ushawishi umekuwa mkubwa, umeongezeka. So inamaanisha kwamba maybe nafasi ninaweza nikafanya na nikaipigania, na mimi naona kabisa uweledi huo nao, nafasi hiyo nayo, ari nayo, uthubutu nao, kwa nini sifanye hivyo? So hakuna limitation ya kitu chochote, vyote ni sawa sawa, muda wote mtu anaweza kufanya chochote, na ndio chama chetu kilivyo, na ndio demokrasia na haki jinsi ilivyo.
Wakazi, shukrani sana na tukutakia kila la heri kwenye kampeni zako.
Asante, asante sana, shukuru.
Tuko pamoja.